Tumekuwa na kikao na Mheshimiwa Balozi wa China hapa Tanzania, Mheshimiwa Mian Jianchen, kujadili mambo mengi mbalimbali yanayohusiana na ushirikiano kati ya Tanzania na China. Hususani tumejadili ushirikiano katika sekta ya sheria na utoaji haki. Sekta ya sheria na utoaji haki, legal and dispensation of justice. Katika eneo hili la sheria na utoaji haki ni eneo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakwenda vizuri, amani na utulivu wa nchi unakwenda vizuri. Hivyo tumejaribu kuangalia kwa namna gani sheria na mfumo wa utoaji haki Tanzania unaweza kusaidia kukuza uchumi na biashara kati ya Tanzania na China. Mjadala umekwenda vizuri sana. Tumejifunza mengi toka kwa Mheshimiwa Balozi Mian Jianchen. Ametueleza kwa jinsi gani China wamefanikiwa kutumia sheria, katiba na mifumo ya utoaji haki kuhakikisha kwamba uchumi wa China unakuwa. Tunajua China ni nchi yenye nguvu sana ya uchumi duniani. Sasa uchumi ule haukui tu peke yake, unakuwa kutokana na mifumo ya kisheria na mifumo ya utoaji haki ambayo ipo kule. Tumekubaliana kwamba Tanzania tuna kila sababu ya kujifunza kutoka China. Kujifunza kwa kupata wataalamu wa kuja kutoka China kutufunza hapa, kujifunza kwa kuchukua wataalamu wetu kwenda China wakajifunze zaidi. Lakini pia tunafahamu Tanzania tulifanya mabadiliko makubwa sana katika mifumo yetu, mfumo wa mahakama, mfumo wa uendeshaji mashtaka na mfumo wa kuendesha kesi za madai, hasa upande wa serikali. Sasa pia tumeongelea umuhimu wa kuangalia ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, wengi wamezoea kumuita DPP. Tunatakiwa kuwa na ofisi ya DPP katika kila wilaya. Hivi sasa kuna upungufu wa ofisi 125 ambazo zinapaswa kujenga na kuwekewa miundombinu na kupeleka wataalamu. Tumeongea na balozi wa China na tumeanza majadiliano kwa namna gani China inaweza ikatusaidia kwenye ujenzi wa ofisi hizo, lakini pia kutoa mafunzo na utaalamu kwa watendaji wa ofisi hizo. Tunaamini ofisi zote hizo 125 zikiwepo, zikaungana na ambazo zipo tayari, tutaongeza kasi ya utoaji haki, tutapunguza msongamano wa kesi, tutapunguza malalamiko. Mheshimiwa Rais amesema mara kadhaa kuna kucheleweshwa kutoa maamuzi, kuna muundikano wa wafungwa. Sasa ni jukumu sasa la kwetu sisi kama wizara kuhakikisha tunalitendea haki hilo, na tumeanza kwenye kikao cha leo na Mheshimiwa Balozi wa China. Amesema wamelipokea, waenda kulifanyia kazi, lakini tumekubaliana wataalamu wetu watakutana mara kwa mara kuweza kujadili na kuona kwa jinsi gani tunaweza kwenda kwa kasi. Ni vizuri kujifunza kwa aliyefanikiwa. Kiuchumi China amefanikiwa, kwa lazima tujifunze toka kwake, sio tu kiuchumi, lakini mifumo ambayo inasapoti uchumi wa China ikiwemo mifumo ya sheria. Kwa mkutano wa leo umekuwa ni mkutano wa mafanikio sana, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi Mian Jianchen kwa kuweza kukutana nami, lakini kuweza kujadili mambo yenye tija katika mustakabali wa nchi yetu. Mfumo wa utoaji haki unaanzia pale mtu anapokamatwa, upelelezi unapokwenda, anapofikishwa mahakamani na mahakama inavyoweza kutoa haki. Ucheleweshaji uko maeneo yote haya. Kuna ucheleweshaji kwenye upelelezi, kuna ucheleweshaji katika utoaji haki yenyewe mahakamani. Unaweza kwenda mahakamani ukaona mwendesha mashtaka hayupo, kesi ikaahirishwa. Wakili hayupo, kesi ikaahirishwa. Jaji hayupo, kesi ikaahirishwa. Sasa sisi tunataka tuiangalie kwa ujumla wake. Kwa hiyo tutaangalia kuanzia mtu anapokamatwa, upelelezi uchukue muda gani. Tutajifunza toka kwa wenzetu wa China kwamba wao upelelezi wao wanafanyaje kwa haraka, uendeshaji wa kesi wanafanyaje kwa haraka. Kwa hiyo sisi tumelichukua kwa ujumla wake. Iko kipengele cha upelelezi ni kimoja tu ambacho kinachelewesha kesi. Hata upelelezi ukikamilika bado kesi inaweza ikachelewa. Sasa nataka tuchukue kama package kamili ili kuhakikisha kwamba mfumo wa utoaji haki utende haki.
Today, I'm so glad to meet the Minister of Constitution and Legal Affairs, and I'm very grateful for the time of him to me and to my colleagues, and have the opportunity to exchange the point of views on the broad issues concerned two sides, and the legal affair and constitutional cooperation between the two countries are very important. And due to the friendship and friendly feeling of the two countries, we believe we will have a very comprehensive and broadly cooperation on this specific aspect and to serve the development and the future of the two peoples and the two countries.